Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Denis Mathias Kavishe, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa baba paroko wa familia hii ya Mungu iliyopo katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Mateso Saba hapa Mandaka. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa. Fanya hivyo kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Denis Mathias Kavishe kuwa baba paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Mateso Saba hapa Mandaka imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wa Bwana wa 2024. Mpongezeni. Huyu ndiye baba paroko wenu. Sasa sijui kama mtampokea huyu au ni kama kawaida tu, sijui. Ninawaomba mumpokee, mumpende, mumwombee, mumshauri kiungwana na mpe ushirikiano hai. Huyu ndiye paroko wenu, ndiye kiongozi wenu wa kiroho, wa kiuchungaji na shughuli zote za maendeleo ya parokia. Niwaombe mpunguze maneno. Hapa nimesimika mapari sijui mara ngapi hii. Punguzeni maneno, msikilizeni Mungu anasema nini. Msikilizeni kiongozi wenu. Kama kuna matatizo simesikia katika somo. Yaani daima msiseme kwamba njia za Mungu ndio ambazo haziko sawa. Je, njia zetu ziko sawa? Kwa hiyo msiseme tu njia za viongozi wetu wa kiroho ndizo ambazo ziko sawa. Je, njia zenu ziko sawa? Na we kiongozi wa kiroho usiseme tu nyinyi waumini njia zenu ndio ambazo haziko sawa. Njia zako ziko sawa? Mutembee, yani mujichunguze mbele ya Mungu wote, alafu mkutane hapo katikati, muongee kama watoto wa Mungu, mmalize mambo. Kama njia za waumini hapa, njia za waumini walei hapa parokiani ndio ambazo haziko sawa, ukae na wao. Fanyie, kaeni katika sala, muongee, mumalize. Kama za kwako ndizo ambazo haziko sawa, basi na nyinyi kamati tendaji na waamini wote, mashirika yote ya kitume, mumuite kiongozi wenu, baba yenu wa kiroho, mtoto wenu, muongee naye, yaishe, mupatane, ili muendelee kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka inayokubalika. Maneno yamezidi hapa Mandaka, yamezidi. Huyu sijui ni wangapi, mimi sina tena mwingine. Mkimkataa huyu ni basi, mkimkataa huyu sasa ni basi. Kwa hiyo naomba mkutane hapo katikati wote. Hakuna cha kusema baba paroko ndiye ambaye sio sawa. Je, nyinyi mko sawa? Na baba paroko useme Wakristo nyinyi sio sawa na wewe uko sawa. Basi mkutane hapo mbele ya Mungu. Mkutane, muombane msamaha.
Alafu muendelee kuadhimisha matakatifu ili apate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kupokea sadaka zenu mkiwa mnasali daima na maneno mengi, hasira, majungu, mnaniandikia barua nyingi hasina sahihi. Sijui huku Mandaka kuna watu ambao hawajui kuandika sahihi. Hizo barua mnazonipelekea andikenieni, mseme hapa mbele yenu, mfanye kitubio, muombane msamaha, muanze upya, mtolee sadaka yenu upya. Acheni maneno mengi, msikilizeni Mungu. Msikilizeni Mungu anawaambia nini. Msikilizeni Yesu. Lisikilizeni kanisa. Mmesikia kwenye kauli mbiu ya sinodi inasemaje? Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Basi tumsikilize Yesu. Ni wapi kuna mambo ambayo hayaendi? Ni wapi? Baba paroko, msikilize Yesu. Waumini, msikilizeni Yesu. Halafu muje muongee kama wafuasi wa Yesu, watoto wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Muombane msamaha na muendelee kutolea sadaka ambayo itapata kibali, itakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Niwaombeni sana muishi kama watoto wa Mungu. Muishi kwa furaha, mkiadhimisha furaha ya Injili mahali hapa. Iwe ni kwa baba paroko na kwa mapadi wenzake watakaoletwa baadaye au wanaomsaidia au kwenu nyinyi. Mtembee pamoja. Tembeeni pamoja bila maneno mengi. Tembeeni kwa furaha, tembeeni kwa upendo, tembeeni kwa mshikamano, na mtafanya hapa parokiani kubadilike sana. Mtaendelea na maendeleo makubwa sana ya kiroho na ya kimwili. Angalieni hili kanisa lenu lilivyo zuri. Nilikuwa naliangalia wakati wa misa. Kikanisa kizuri kweli hapa. Sasa je, we baba paroko ni mzuri kama hiki kanisa? Ni juu yako sasa utajilinganisha. Uwe mzuri kama hiki kanisa daima. Na nyinyi waamini walei, hebu angalieni hii kanisa yenu mlivyoandaa vizuri na huko altareni. Kikanisa kizuri kweli kwa sala. Je, huko mioyoni mwenu kunapendeza kama huko juu? Hebu angalieni huko juu. Mmetengeneza wenyewe. Kikanisa kizuri kweli. Kinapaa kwenda kwa Mungu. Na nyinyi je, mnapaa kwenda kwa Mungu? Sasa nyinyi wenyewe mmejitengenezea mtihani ambao mtashindwa. Mmetengeneza kanisa zuri sana, rangi nzuri sana, altare nzuri sana. Sasa kwa nini mambo kila siku maneno mengi yanatoka wapi? Naomba maneno yaishe. Maneno yaishe. Tembeeni pamoja na viongozi wenu wa kiroho. Mtaendelea kufanya maendeleo makubwa sana ya kiroho na ya kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumpongeze tena huyu paroko wetu.